Hilo swali, then tutakapofika kwenye majadiliano ya jumla tutakwenda kulijibu na kuona namna gani tunafanya kazi. Sasa kama mnavyofahamu, tumeanza late na lazima tukimbie kidogo na muda ili tuweze kuona tunaweza tukacapture namna gani. So muda wa health break tutakwenda after 30 minutes from now, saa 4:30. Kwa hiyo tunataka twende tuwasikilize wadau wetu wa maendeleo hawa ambao wametuwezesha kwa sehemu kubwa TASWO kuwa hapa, na tutakwenda kusikiliza presentation tatu kwa haraka. Naomba to stick for 10 minutes each. I know you have a very long, very informative presentations, lakini please make sure unatumia dakika 10 za ukweli, na nisingependa kukupa warning. Kwa hiyo karibu mtu wa ELCT. Akati anaweka presentation yako, nikupe mic ujitambulishe.
Habari za asubuhi. Nafikiri ninasikika vizuri eh? Asante. Mkiona ninapayuka, jaribu kunisaidia nipunguze sauti, kwa sababu na mimi niko kwenye kundi la wale ambao usikivu unafanya nini? Unapungua. Kwa wakati mwingine naweza kupayuka. Nashukuru sana kwa nafasi hii, kwa kukaribishwa kwenye mkutano huu, na sisi ELCT ni wanachama wa TASWO. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kushiriki, ila pia kwa ajili ya kuleta wasilisho la kazi ambazo tunazifanya katika Kizazi Hodari. Ninaitwa Anna Mahenge, mimi ni mkurugenzi wa utoaji huduma. Tuendelee kwa sababu ya muda, tuendelee. ELCT, Evangelical Lutheran Church in Tanzania. Ni taasisi ya dini ambayo ina usajili hapa nchini na inafanya kazi nchi nzima, Tanzania bara pamoja na visiwani. Na imejikita sana kwenye huduma za jamii ikiwemo masuala ya Injili, masuala ya ustawi, pamoja na masuala ya elimu. Hiyo ni ELCT. Kizazi Hodari ni nini? Ni mradi ambao unatekelezwa na taasisi ambazo ni za hapa nchini, National Prime Partners. Na mradi huu unatekelezwa na wadau wawili, tuko ELCT pamoja na Deloitte. Kizazi Hodari inafadhiliwa na USAID na ni mradi wa miaka 5 ulioanza mwaka jana mwezi wa 4, utakwenda hadi March 2027. Hodari, hodari kama hodari, unalinganisha kabisa na mambo ambayo ametoka kuyaongea daktari kwenye utafiti. Hodari ni shupavu, lakini hodari pia ni neno la Kiingereza, hopeful, daring, risk free. Kizazi ambacho kina matumaini, kina uthubutu, lakini pia kiko salama. Asante, tuendelee. Tuna malengo matatu, sitaki kupoteza muda hapo, na yapo pia kwenye bango letu pale. Ni kuongeza, lengo la kwanza ni kuongeza kuwatambua watoto ambao hawajui hali zao za maambukizi ya VVU, kuweza kuwezesha wakapime, na wale ambao watakuwa wana maambukizi waanze dawa, wakae kwenye dawa na wafikie lengo la kufubaza VVU. Lengo la pili ni kuhakikisha tunaongeza